Naam bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tumeviona pale Mlimani City ni tukio zima la show ambayo alikuwa ameiandaa MC Garbi, na of course Diamond Platnumz bwana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejitokeza katika show hiyo kama surprise guest, lakini at the end of the day alikuwa ndiye kivutio kikubwa zaidi cha wadau ambao walikuwa wamehudhuria show hiyo.
I'm a fraction of myself.
Lakini ukiachana na uwepo wa Diamond Platnumz katika ile show bwana, pia vile vile tuliona wasanii wengine ambao walikuwa pale kwa ajili ya kuperform kama vile Kasimu Mganga, bila kumsahau Jay Melody na wengine wengi. Sasa kipindi ambacho Kasimu Mganga ana perform, na ukizingatia kwamba kama inavyofahamika kwamba Kasimu Mganga bwana ni mmoja kati ya waimbaji bora kabisa hapa Tanzania ambao wameshawahi kutoa nyimbo ambazo ni iconic katika upande wa mapenzi bwana. So Kasimu Mganga kuwepo katika show ile ya Valentine's Day ilikuwa ina make sense kabisa na ni moja kati ya maamuzi sahihi kabisa ambayo aliyafanya MC Garbi katika suala zima la listi ya watu ambao walitakiwa kuperform siku hiyo. So kama unavyoelewa kwamba Kasimu Mganga bwana kuwepo katika ile show bwana, of course Diamond Platnumz naye pia anafahamu, anamtambua Kasimu Mganga kama legend katika upande wa mziki wa Bongo Flava, katika upande wa nyimbo za mapenzi, na pia vile vile nadhani utakuwa unafahamu kwamba Kasimu Mganga ana mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu hawa wote bwana walishawahi kuwa managed au meneja wao ni Babu Tale. Kama unavyoelewa kwamba Kasimu Mganga bwana ni moja kati ya wasanii wa Tip Top na Babu Tale ndo alikuwa meneja wa Tip Top Connection, ambapo Kasimu Mganga ndipo alipotoka. Kwa hivyo basi wote hawa bwana meneja wao ni Babu Tale.
Let us reach
Yani hapa namzungumzia Kasimu pamoja na Diamond Platnumz.
when I'm with you. That's how I do.
Sasa wakati Kasimu Mganga ana perform siku ile bwana, jambo ambalo lilikuwa limetokea ni kwamba Diamond Platnumz alinyanyuka kwenda kucheza akiwa yuko na bibie Zuchu. Wote walinyanyuka kwenda kucheza katika performance hiyo ya Kasimu Mganga, alikuwa akiimba live, na moja kati ya kitu ambacho Diamond alikifanya ni kwamba alienda kumshika miguu na kumbusu Kasimu Mganga, jambo ambalo watu wengi sana waliona kama vile tu ni appreciation, yani ni kitu ambacho kinaonyesha heshima. Yani kwamba Diamond ameonyesha heshima kumrespect Kasimu Mganga, lakini wadau wengine tofauti tofauti wamekuja na maoni ya tofauti. Kwa mfano, kuna wengine wamesupport, lakini Mwijaku amekuja kumaanisha vitu vingine tofauti kabisa.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Kuna mdau hapa bwana amekuja ameandika kwamba bwana Diamond amemuheshimisha sana legend Kasimu Mganga. Then akaelezea hapa kwamba kumchukia Diamond Platnumz inahitaji moyo mbaya kweli kweli, maana jamaa ana roho safi na utu. Licha ya ukubwa wake wote kwenye game, anaheshimu sana wasanii waliomtangulia. Katika siku ya Valentine's ni kwamba katika event ambayo alikuwa ameiandaa Garbi ni kwamba Diamond Platnumz alibusu kiatu cha Kasimu Mganga kama ishara ya kuthamini kazi na ukubwa aliofanya kwenye mziki wa Tanzania. Lakini pia vile vile hakika siku hiyo ni kwamba Diamond ameonyesha nidhamu na heshima kubwa sana, tofauti na wasanii wengine kama vile wakina Zuchu, Twiga D Voice na wengine kibao waliokuwepo, lakini hawakuhisi haja ya kuwapa heshima malegend kama Kasimu Mganga.
My whole life.
Kasimu Mganga ametoa mchango mkubwa kwenye nyimbo za mahaba, ngoma kama vile I Love You, Awena, Haiwezekani na Somo ni miongoni mwa ngoma ambazo ni bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania. Hivyo basi anastahili heshima kubwa kama aliyopewa na Diamond Platnumz, na hii inafundisha jambo muhimu kuwa tuwape maua wasanii kama hawa kabla hawajatangulia mbele za haki. Kwa hiyo hongera sana kwake Garbi kumpa show kama hii Kasimu Mganga, lakini pia vile vile zina thamani na zinathamini wasanii waliowahi kutokea na kuleta mabadiliko kwenye mziki. Lakini pia vile vile shout out kwake Diamond Platnumz. Vile vile hapa bwana kumekuwepo na page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana jamani, Diamond Platnumz kubusu kiatu cha Kasimu Mganga ile alishika akubusu bali alishika tu kiatu cha Kasimu Mganga na haikumaanisha kichwa, na kuinamisha kichwa chini kama ishara ya heshima. Wadau wanadai, kuna mtu hapa amekuja kuweka vitu sawa akidai kwamba Diamond bwana hakubusu kiatu bali alishika kiatu hicho na kuinamisha kichwa chini kama ishara ya heshima kwa Diamond Platnumz.
Focus on that.
Yani kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Kasim Mganga.
Together we're gonna scare the fear itself.
Lakini bwana, imekuwa tofauti kidogo kwa Mwijaku kwa sababu Mwijaku bwana, yeye amekuja na tafsiri yake ya tofauti kidogo, akiwa anadai kwamba bwana, ule ni kama vile yani pale Kasim Mganga kuruhusu Diamond amshike kiatu ni kama vile amejichanganya, atapotea katika mziki, ni mambo ya kichawi, anamroga, asingekubali jambo hilo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Mwijaku naye pia amejirekodi video akiwa anaelezea hiyo situation. Hebu msikilize hapa.
Gara B kwa alichokifanya siku ya Valentine's, lakini naomba nitoe angalizo kwa mshikaji wangu Kasim Mganga. Of course Mwambino alikuja, alitia timu pale, alikuja kwenye show akajaribu kuonyesha interaction na appreciation alivyokuwa anaifanya, lakini nikwambie Kasim Mganga, kitendo cha kumruhusu Mwambino kushika miguu yako, you are finished. Kitendo cha kumruhusu Mwambino kushika miguu yako, umekwisha, umekwisha. Naweza nikasema Mwambino alikuja pale kimkakati. Mwambino alikuja pale kuhakikisha anarudisha nafasi yake na nyota yake ya mziki kupitia wasanii waliokuja. Nimemwona anasema yeye ni big fan wa Jay Melody. Ukweli uweke wazi, alishaharibu nyota ya Jay Melody kitambo sana, alishachukua nyota ya Jay Melody kitambo sana, na sasa hivi anataka kumpoteza zaidi, na ndio maana umeona alikuwa akisimama akijaribu kumpa mkono Jay Melody, kama Jay Melody alishtuka hivi kwenye kutoa mkono, hakutoa mkono, na hakutoa mkono sio kwa nia mbaya, hakutoa mkono, analinda status yake, analinda uwezo wake, analinda kazi yake. Ila kitendo cha Kasim Mganga kumruhusu Mwambino kushika nyayo zako, miguu yako, akadanganya kama vile anaibusu lakini hajaibusu. My brother, you are finished. Tusahau kuhusu Kasim Mganga tena katika dunia hii. Mimi hapa nakwambia nikiwa na akili timamu, najua business zilivyo. Kwa hiyo tusahau kuhusu Kasim Mganga, lakini unaweza ukacorrect kama tukatafutana inbox au outbox, tukakaa tukajadiliana, nikwambia nini cha kufanya ili uweze kuwa normal na uweze kuwa safe zaidi. Lakini Garabi, you did well, very nice, very organized show. Watu walikuwa entertained, walikuwa wajapo Mwambino alitake over, najua ni tabia zake, akija kwenye shughuli anatamani ku take over hata kumzidi mwenye shughuli, but yeye alikuja kimkakati, alikuja kwa nia yake pale, kwa sababu kuna nyota anazihitaji 20 na 26. Moja kati ya nyota ambazo anahitaji 2026 ni nyota ambayo imeanzia kwa msanii na anaanzia na jina la K. Ndio maana alienda kwa Kasim Mganga. Lakini pia msanii yote anaanzia jina la K 2026. Nyota zinaendana kwenye mwaka huu, kwa hiyo mwenye jina hilo lazima awe naye karibu kwa njia yote. Hiyo ni angalizo kwa wasanii wengine, sija kuwakuta kama aliyomkuta my brother from another mother Kasim Mganga. Nitafute ndugu yangu, kitendo cha Mwambino kushika nyayo zako umeisha. Umeisha baba.
This is a long road we crave for a ray of
Yeah, so hicho ndicho ambacho amekizungumza Mwijaku, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.